Gavana Guyo afanya mabadiliko katika idara tano ya serikali yake. Gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo amewafanyia mabadiliko maafisa wakuu katika idara tano tofauti katika azma ya kuboresha utoaji huduma bora katika gatuzi hili. Katika mabadiliko hayo, afisa mkuu wa mafunzo ya ufundi stadi Stephen Kiambi amehamishiwa hadi idara ya elimu na elimu ya chekechea akichukua nafasi ya Salad Diba Rogicha ambaye ni afisa mkuu mpya wa barabara na uchukuzi.
Today, 9th February 2024, His Excellency Governor Abdi Ibrahim has made some changes to the Office of the County Chief Officers. I will read Executive Order Number 1 of 2024, Reassignment of County Chief Officers. Pursuant to the powers conferred upon me by Section 45, Subsection 5 of the County Government Act Number 17 of 2012, and in keeping with the spirit and intent of Article 174 of the Constitution, and in sustained effort to improve service delivery, to accord with my electoral manifesto, I have today, Friday 9th February 2024, reassigned the following county chief officers. 1. Salah Diba Rogicha, current designation, Education and Early Childhood Development, moved to Roads and Transport. Ali Wario, current designation, Roads and Transport, moved to Water and Sanitation. Godana Dida Abduba, designation, Water and Sanitation, moved to Agriculture and Irrigation. Salah Tutana, current designation, Agriculture and Irrigation, moved to Vocational and Technical Training. Stephen Kiambi, current Vocational and Technical Training, moved to Education and Early Childhood Development.
Bwana Diba anachukua nafasi ya Ali Wario ambaye amehamishiwa idara ya maji na usafi wa mazingira akichukua nafasi ya Godana Dida Abduba ambaye ni afisa mkuu mpya wa kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba. Salad Tutana ambaye alikuwa afisa mkuu wa kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba akichukua nafasi ya kuwa afisa mkuu wa idara ya mafunzo ya ufundi stadi.
The changes take effect immediately, and by a copy of this letter, the County Secretary and Head of County Public Service is directed to supervise the handing over process and submit a report thereof to this office by close of business on February 16th, 2024.
Kiongozi wa kaunti amechukua hatua hiyo akiwa na nia ya kuboresha utoaji huduma bora kwa wakazi wa Isiolo kwa mujibu wa manifesto yake yenye heri njema. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiri Guyo. Waso TV, informing and entertaining.